Tanzania inatajwa kuwa miongoni mwa nchi zinazokua kiuchumi duniani katika kipindi cha muda mfupi kutokana na utekelezaji chanya wa serikali. Hii imebainishwa na mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassani Abasi jijini Dodoma mapema mwezi huu, wakati akiongea na waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa masuala mbalimbali ya serikali.
Tumeuanza mwaka 2019 Tanzania ikiendelea kuwa vizuri kiuchumi. Nafikiri Mheshimiwa Waziri ataeleza baadaye kwa kina. Lakini mpaka tunazungumza hapa Tanzania uchumi unakuwa kwa asilimia 7.1 kwenye mwaka 2018, na hii ina maana yake pana ambayo siku zote huwa naieleza kwamba mnapoona utekelezaji wote huu ambao serikali inatumia fedha mbalimbali kwenye miradi mbalimbali kuanzia angani, nchi kavu, kwenye maziwa huko, kwenye mito, tunajenga madaraja, tunaleta meli, tunanunua ndege, tunajenga zahanati. Yote hii ni matokeo ya uchumi huu kukua kwenye karatasi, lakini vile vile kuonekana mitaani.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa hivi karibuni akiwa kwenye mkutano wa viongozi wakuu wa nchi za Afrika AU mjini Addis Ababa nchini Ethiopia, ameonyesha jinsi dunia inavyotambua ukuaji wa uchumi nchini Tanzania.
Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimefanya kazi kubwa sana pambano dhidi ya rushwa, na kwa kweli nchi za Umoja wa Afrika zimetamka Tanzania kuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zimepambana na mapambano dhidi ya rushwa. Lakini jambo jingine ni swala la uchumi, ambako kamati kadhaa zimeshapita nchini kwetu zimegundua kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi 7 ambazo uchumi wake umepanda huko zaidi ya 6%. Kwa hiyo sisi tumeipokea. Changamoto nayo sasa ni kuendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha uchumi ndani ya nchi, na tumewahakikishia kwamba Tanzania tuko pamoja kuhakikisha kwamba masuala ya maendeleo kwa ujumla, mikakati yote ambayo ipo ndani ya serikali na ndani ya Umoja wa Nchi za Afrika, tutaendelea kushirikiana nao ili tuweze kufikia malengo yaliyojiwekea ya nchi za bara la Afrika.
Vile vile katika hotuba ya kuahirisha mkutano wa 14 wa Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wiki iliyopita jijini Dodoma, Mheshimiwa Majaliwa ameuthibitishia umma juu ya uimarikaji wa hali ya uchumi nchini.
Hali ya uchumi imeendelea kuimarika. Mathalani kati ya Januari hadi Septemba mwaka 2018 pato la taifa lilikuwa kwa wastani wa asilimia 6.7 ikilinganishwa na asilimia 6.2 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2017. Ongezeko hilo la ukuaji wa uchumi limechochewa zaidi na uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu, hususani ujenzi wa barabara, reli na viwanja vya ndege. Mheshimiwa Spika, masuala mengine yaliyochangia ukuaji mzuri wa uchumi ni kutegemaa kwa upatikanaji wa nishati na hali nzuri ya hewa kwa upande wa kilimo. Shughuli za kiuchumi zilizoendelea zimeendelea kutoa mchango mkubwa katika pato la taifa. Kwa kipindi cha Januari hadi Septemba 2018 ni kilimo kilichoongeza kwa asilimia 33.4, ujenzi asilimia 15.7 na biashara asilimia 10.2.
Aidha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametajwa kuwa chanzo kikuu cha maendeleo hayo, ikiwemo mapambano dhidi ya rushwa, juhudi zinazotambulika pia kimataifa.
Utendaji wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake kwa ujumla umeendelea kuheshimika sana duniani, na katika miezi hii miwili mitatu Tanzania imepata tuzo kubwa mbili. Tuzo ya kwanza imetolewa Novemba 24 mwaka jana nchini Nigeria. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alipewa tuzo ya uongozi bora katika Afrika kwa kuzingatia mambo anayoyafanya na mageuzi anayoyafanya Tanzania. Tuzo nyingine muhimu sana ambayo Tanzania imeipata ni tuzo ya jarida lililoko lenye makao makuu yake mjini London, Uingereza, linaitwa Africa Leadership Magazine. Sasa kwa mujibu wa zoezi lao lililoendeshwa mwaka jana kutafuta viongozi mbalimbali bora kwenye maeneo mbalimbali, Mheshimiwa Rais Magufuli ameshinda eneo linaitwa, wanasema ni African Person of the Year, kiongozi au Mwafrika bora wa mwaka katika eneo la uongozi wa kisiasa. Tuzo hizi baada ya washindi kutangazwa zitatolewa mwezi huu Februari 22 kwenye kitongoji cha Sandton, South Africa, ndio watatoa sasa rasmi viongozi walioshinda.